Bwana, jina lako limetukuka sana, laweza mambo makuu, usifiwe Bwana. Jina lako Yesu limetukuka sana, laweza kufanya mambo makuu, usifiwe Bwana. Jina lako Bwana limetukuka sana, twajua laweza fanya mambo, usifiwe Bwana. Oh, jina lako limetukuka, laweza mambo usifiwe Bwana. Hey, moja, mbili, tatu. Jina la Yesu limetukuka, haleluya. Laweza kufanya mambo mazito, mambo yaliyo makuu kwenye maisha yetu. O, jina lako na la Yesu limetukuka, twajua laweza kufanya mambo, usifiwe Bwana. Yeah, jina lako Yesu limetukuka sana, laweza mambo makuu, usifiwe Bwana. Yeah, usifiwe, usifiwe Jehova, waweza kufanya mambo makuu, usifiwe Bwana, usifiwe, usifiwe Bwana, usifiwe. Oh, waweza fanya mambo makuu, usifiwe Bwana. Yera usifiwe, usifiwe ye Bwana, usifiwe. Oh, twajua waweza za kufanya mambo makuu, usifiwe Bwana. Bwana usifiwe, usifiwe Bwana, usifiwe. Waweza mambo makuu, usifiwe Bwana. Bwana usifiwe, usifiwe Bwana, usifiwe. Waweza, waweza, usifiwe Bwana. Yeah, usifiwe, usifiwe, usifiwe. Waweza kufanya mambo ya ajabu, usifiwe Bwana. Usifiwe, usifiwe. Waweza kufanya mambo makuu, usifiwe Bwana, usifiwe Jehova, usifiwe Bwana, waweza
Kufanya mambo makuu,
usifiwe Bwana, Bwana usifiwe, usifiwe, usifiwe. Waweza, ye Bwana, usifiwe, usifiwe Bwana, usifiwe. Peke yako Baba, peke yako Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe, usifiwe. Oh, yeah.
Usifiwe Bwana, waweza kufanya mambo makuu. Usifiwe Bwana, unaweza, waweza.
Unaweza kufanya mambo makuu, usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana, yeah, unaweza.
Unaweza kufanya mambo makuu, usifiwe Bwana.
Yeah, Bwana, yeah, unaweza kufanya mambo.
Unaweza kufanya mambo makuu, usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana, Bwana unaweza.
Unaweza kufanya mambo makuu, usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana, Jehova unaweza, unaweza.
Unaweza kufanya mambo makuu, usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana, peke yako unaweza, unaweza mambo makuu.
Unaweza kufanya mambo makuu, usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana. Yeah. Waweza kufanya mambo makuu. Usifiwe Bwana. Unaweza kufanya mambo makuu. Usifiwe Bwana. Yesu unaweza, waweza mambo. Ye Bwana
Usifiwe Bwana.
uliyeinuliwa juu zaidi, unaweza kufanya mambo. Usifiwe Bwana, hakuna aliye mfano wako. Mambo usifiwe Bwana. Haleluya! Bwana Yesu ameinuliwa juu ya mataifa yote. Hakuna aliye kama Bwana Yesu, hakuna aliye kama yeye ambaye ni Mungu mwaminifu kwenye maisha yetu. Na majira haya tukizidi kumwadhimisha yeye peke yake aliyetukuka juu ya mataifa yote, tukisema hosana, hosana, mbarikiwa, hakuna aliye kama wewe. Mbinguni maserafi na makerubi wanainama mbele zake wakisema Bwana rakatupatatise, wakisema Bwana umetukuka juu ya mataifa yote. Hakuna mwingine anayestahili ila ni wewe pekee Bwana mtakatifu, Mungu mwenye enzi. Haleluya. Rakatayeda. Unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza mambo magumu, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza mambo magumu, unaweza, unaweza Bwana, weza Bwana, unaweza Bwana, unaweza mambo magumu, unaweza, unaweza, yeah. Je, ni jambo lipi lililo gumu mbele zako? Rakara mambo magumu, weza Yesu, unaweza, unaweza, unaweza mambo, unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Twende kwa nani? Kwako kuna uzima Yesu. Twende kwa nani? Kwako kuna neema Bwana. Sana kunika papa Yesu. Unaweza Bwana, yeah, unaweza Bwana, yeah, unaweza mambo, unaweza Bwana. Oh,
Muumba wa mbingu na nchi, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, na sisi ni kazi ya mikono yako. Na ndiyo maana saa hii tumepaza sauti zetu tukikutolea dhabihu za midomo yetu kwa namna ambavyo umekuwa mwaminifu kwenye maisha yetu, unavyotupenda, unavyotujali, umetufanya kuwa bora kuliko malaika, unatutunza Mungu wa mbingu na nchi. Tunarudisha sifa na shukurani mbele za kiti chako cha enzi. Mfalme Mungu mwenye nguvu, huu ni wakati muhimu sana kwetu. Tunanyenyekea mbele za uso wako saa hii ili tupate kusikia neno lako, neno lako lililo hai kutoka kwa mtumishi wako ambaye Mungu umeachilia mafuta mabichi juu yake. Nami sasa naliweka mikononi mwako neno lako ambalo mtumishi wako anaenda kulinena kwa ajili yetu, likatuponye, likatuinue, likatufanye wapya, Mungu wa mbingu na nchi, likatuonye na kutuelekeza katika njia ipasayo. Katika jina la Yesu namuweka mikononi mwako mtumishi wako anapokwenda kusimama katika madhabahu haya kunena sifa zako na siri za ufalme wako. Achilia neema ya kipekee kutoka kwako Mungu uliye hai, ili Bwana wa majeshi, mkutano huu tusitoke kama tulivyoingia, tupate kutoka tukiwa na watu wapya. Umegeuza nia na mioyo yetu, umebadilisha maisha na tabia zetu kwa namna ya pekee sana. Na kushukuru Mungu kwa sababu uwepo wako na nguvu zako ziko mahali hapa saa hii kwa ajili ya kutuhudumia. Hivyo tunarudisha utukufu na sifa na heshima kwako Mungu uliye hai, ni katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hebu piga makofi yenye nguvu kwa Yesu Kristo, mfalme mkuu mwenye mamlaka na uweza. Haleluya!
Amen. Tunashukuru kwa kweli kwa maombi, na nitaomba tushirikiane kwa neno la Mungu kwanza kabla sijaeleza mambo mengine. Naomba tusaidiane. Msomaji mmoja nisaidie kusoma Nyakati wa Kwanza. Nyakati wa Kwanza ni ujumbe ambao nimekuwa nikitembea nao, lakini tushirikiane pia pamoja. Nyakati wa Kwanza sura ya 12. Nyakati wa Kwanza sura ya 12. Nyakati wa Kwanza sura ya 12. Sura ya 12 mstari wa 32, mstari wa 32, mstari wa 32. Alafu nisaidie kusoma tafadhali. Niutumie muda wangu vizuri. Amen. Karibu.
Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 12 mstari wa 32. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote waliokuwa chini ya amri yao.
Asante sana. Taomba tutubaki na mstari huo. Anasema wana wa Isakari kuna mambo makuu matatu. Anasema walikuwa watu wenye akili, lakini walijua nyakati. Sikujua nyakati tu, walijua yawapasayo kufanya kwa wakati huo. Mungu asifiwe sana. Akili, bila shaka tunajua kwamba akili ni nini. Akili ni ufahamu, uelewa. Kuna vitu vingi unaweza ukaelezea hapo juu ya akili ni nini. Ule uelewa, kuelewa kitu, hiyo naye ni akili. Kuna akili ya kufundishwa, kuna akili mtu anapata kwa uzoefu fulani, kwa kupitia kujifunza baadhi ya mambo. Akili inaendelea kupanuliwa pia na kujua mambo mengine mbalimbali. Lakini pia nisipoteze muda hapo. Hawa wana wa Isakari, Biblia inasema hivi, walijua nyakati, walijua nyakati, walijua nyakati. Wakati ni nini? Au unaposema nyakati, wakati, kwa mfano saizi ni mchana, si ndio jamani? Huu ni wakati. Kuna wakati wa usiku, kuna wakati wa mchana, na kila siku Na kila muda ni wakati. Na kila mmoja nafikiri ana experience kwenye maisha yake juu ya wakati, kwa sababu kuna siku ulizaliwa, hata mimi kuna siku nimezaliwa, lakini leo naanza kuwa na mvi, si ndio? Zinaanza kuchanganya. Namuona kina Mhando nao vipara vimeanza. Ni wakati huo. Yaani kila sekunde, kila dakika, kila siku, kila mwezi, huo ni wakati. Na kama Biblia inavyosema, tumewekwa na Mungu kwa wakati kama mwajiriwa, kwamba mwache atimize siku zake kama mtu aliyeajiriwa. Maana hatunapoajiriwa mahali popote kuna mkataba wa kazi. Iwe ni serikali, iwe ni shirika, lazima mwekeane mkataba kwamba kazi yetu tutafanya kwa muda huu, takapofika labda wakuongeze mkataba. Lakini mambo mengi, karibu kila kitu ni wakati. Wakati umezaliwa, wakati unaendelea, macho yanakuwa yanaona vizuri, lakini zitakuja nyakati macho hayaoni vizuri. Zamani nilikuwa naona vizuri, lakini leo siwezi kusoma bila kutumia miwani. Zamani wakati nikiwa kijana mdogo nilikuwa najiamini juu ya mbio. Hata baba yangu akiniambia niswage ng'ombe nipeleke labda boma lingine au nipeleke kwa ndugu familia fulani, nilikuwa najiamini enzi hizo. Wala sikuwa simfungi ng'ombe kamba mguuni nimpeleke, hapana. Nilikuwa najiamini wakati huo. Namtoa tu kwenye kundi na mfukuzi. Akikata hivi mimi napita huku namzuia. Akirudi tena hivi namzuia. Naweza nikakimbia zaidi ya masaa mawili kwa spidi au hata zaidi ya hapo, mpaka ng'ombe anachoka mwenyewe. Sasa namuelekeza huko tunakotaka kwenda, kama ni barabarani au kupita njia fulani, anafika mahali amechoka na yeye anatembea tu mpaka tunafika salama. Enzi za nikiwa shuleni nilikuwa napenda sana mbio fupi zile za mita 100. Zile ni unakimbia kama ndege kama jet. Hizo ndio nilikuwa nazipenda. Nakimbia kwa muda mfupi nishafika. Lakini siku moja nyingine tena mdongo wangu alienda kuchunga akapoteza ng'ombe huko. Sasa kaja akalala asubuhi. Baba wakati wao wanahangaika na kina mama wanakamua, baba akaniambia nikamatie mdogo wako huyo, ni binti, ni mdogo wangu wa kike, nikamatie mdogo wako, maana mimi nikisema nimkimbilie ni mwazibu anaweza kanikimbia, lakini kwa sababu aliniamini asema mimi naweza nikamkamata kweli. Na kwa sababu naye anajua kosa lake, alikuwa anajiweka tahadhari fulani. Aliponiona naelekea mahali alipokuwepo, akaamua kutoka kukimbia, akapitia kwenye ile geti kubwa au mlango mkubwa wa mifugo, akakimbia. Mimi nikaanza nikamkimbiza. Sasa kuna mabonde huko chini, nikafika hapo chini, nikasema sasa nimkamate mdogo wangu akapigwe. Nikaamua kukaa zangu, nikamwacha ende zake. Basi nikakaa dakika kadhaa, nikarudi, nikaenda kwa baba. Baba aliponiona akaniambia, yuko wapi mdogo wako? Akamwambia nimemshindwa. Akamwambia, akanigeukia sasa mimi kutaka kunipiga kwa sababu anajua nimefanya makusudi, kwa sababu nilikuwa najiamini. Hata enzi za sisi wengine wa utamaduni wetu tuna wale vijana malayoni ambao bado wakati ule hawajafikia kwenye circumcision au mambo ya tohara. Mara nyingi wanaonewa na wale mamorani morani, vijana vijana. Yaani ukikutwa tu mahali wanakupiga viboko au wanaamua tu kupiga ambush. Wamefika kwenye kitongoji fulani wanapiga ambush tu kwa hao malayoni wote. Lakini pia hata ukishafanyiwa tohara, wale wakubwa kwenye rika lako wanawaoneaga hawa wadogo wadogo. Wote mko rika moja, lakini ikitokea cha kutokea mara moja viboko vinatembea. Lakini nilikuwa najiamini mimi, ukinipa tu hatua tano Yaani ukiwa kama hatua 5 ukinishtua hapo naweza kukimbia na nikakuacha. Lakini muda unaenda, sasa hivi siwezi. Si ndio jamani? Mungu asifiwe sana. Hebu muulize jirani yako, hivi wewe unaona mabadiliko ya muda ya wakati kweli kwenye maisha yako? Bila shaka kila mtu anahisi hivi. Mungu asifiwe sana. Kila kitu ina wakati. Na kwa maisha ya kawaida kuna mambo mengi unaweza ukaelezea hapo. Hata wakati wa mtu kutaka kuoa au kuolewa, nao ni wakati pia. Kuna nyakati ukiwa kijana unatamani kuoa au kuolewa, unafika kwenye miaka 18 na kuendelea hapo, unakuta oda zinakuwa nyingi, vijana wanakutumia message nyingi. Sasa hivi, zamani sisi tulikuwa tunachumbiana kwa kupitia kwa mchungaji, lakini sasa hivi hicho kitu hakipo. Mimi nilipomtaka kuchumbia mke wangu, kwanza nilikuwa Rufiji, nilimuona nikataka kwenda kumchumbia ili niende kwa mzee Mhando kwanza, baba yake na mzee na Mhando. Baba, kuna binti nimemuona hapa. Yabidi sasa mchungaji na mama wamuite ofisini, kijana huyu amekuja. Lakini leo watu wanachumbiana kwenye Facebook, si ndio jamani? Ukiona mtu anakutumia tumia picha za aina aina, basi kuna mwelekeo fulani na hatimaye mambo yanaenda. Kuna wakati unaweza ukachumbia na unaweza ukachumbiwa, lakini ukiuchezea ule wakati, kama haukutumia vizuri kuwa karibu na Mungu, zitakuja nyakati tena ngumu ambayo unataka uchumbie, wakuchumbiwa hawapo, si ndio? Au wakuchumbia hawapo. Sasa hapo napo kuna madhara yake, maana usipotumia wakati vizuri, unataka hakuna tena. Na hapo sasa nayo ni hatari, kwa sababu wengine huwa wanaweza wakaamua vibaya. Nasema lolote litakalokuwa au yeyote atakayekuja mbele yangu, mimi mbele kwa mbele. Sasa hiyo ni hatari. Mungu asifiwe sana. Na katika maisha ni muhimu sana kujua wakati ili uweze kujiandaa. Kwanza ujiandae kiroho wewe mwenyewe binafsi. Wakati huu, wakati baada ya kuokoka, uwe na muda wa kutosha kusoma neno la Mungu mwenyewe. Uwe na muda wa kuhudhuria ibada kanisani ujifunze. Uwe na muda wa kujenga mahusiano yako na Mungu ili uwe karibu na Mungu. Kwa sababu hiyo, hapo wakati huo ndio unajikusanyia akiba ambayo itakusaidia siku za mbele. Lakini wengine huwa huchezea muda, hana muda hata kusoma Biblia, hana muda wa kuhudhuria hata vipindi kanisani, hana muda wa kumtafuta Mungu hata kwa maombi. Hata maombi haya tunayoyaomba sasa hivi, kuna wengine tangu tumeanza hawaombi na tunao humu humu ndani. Si ni kweli jamani? Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Mwingine kwa sababu labda maalum, lakini wengine hataki kusoma Biblia, hataki kujifunza neno la Mungu, hana muda wa kumtafuta Mungu. Sasa yale yanayoitwa kama majaribu yatakapokupata sasa, huna akiba ya kutosha kwa sababu hukutumia wakati wako vizuri kujikusanyia hazina. Si unakumbuka Yesu alipokutana na shetani, shetani akamwambia, shetani alipomwambia fanya hivi na hivi, Yesu akarudi kwenye maktaba yake, akarudi kwenye akiba yake ambayo amejifunza tangu utoto wake, akamwambia imeandikwa, si ndio jamani? Lakini kama huna kitu cha kutosha, hujajiwekea akiba, hauna hata mtu wa kukusaidia, kwa kweli utaingia tu kwenye majaribu na hutaweza kuendelea na jambo lolote kabisa kabisa. Na mara nyingine unapopita kwenye changamoto nyingine mbalimbali, ndipo sasa utatamani watu wa kukusaidia. Lakini unajua kama mwenyewe una akiba, unajua Mungu yuko hivi, nimetembea naye hivi na uzoefu naye hivi, kwa hiyo hapa katika jaribu hili au katika hili Mungu atanisaidia. Vinginevyo tunafika mahali mara nyingine tunaharibikiwa au tunafanya vitu vya ajabu kwa sababu hujajifunza kumwomba Mungu, hujajifunza neno la Mungu ambalo linakusaidia, hujawa Mkristo anayejielewa, hukutumia muda wako vizuri.
Ndipo sasa majaribu yatakapofika na mwishoni utaanza kujichanganya, maana utataka kuombewa. Ni kweli sisi tutakuombea, ni sawa kabisa, lakini ndugu zangu, vitu vingine pamoja na maombi ya kuombewa, unahitaji uwe na akiba yako mwenyewe. Mungu asifiwe sana. Kwa sababu kwanza chanzo cha imani ni kusikia neno la Mungu. Hata tukikuombea kama huamini kwamba Mungu atafanya, haitakusaidia kitu chochote. Lakini kama unaamini, ukiombewa jambo hilo litafanyika. Na ndio maana unakuta watu wengine hasa kwa sababu ya kutokuwa na akiba yake mwenyewe, ndipo anaanza kuhangaika. Mara anaenda kwa mtu, na hapa ni jiji hili, anaenda kwa nabii fulani, anaenda kwa mtume fulani, mpaka anakuwa yani mkoba wake kama ni akina mama, japokuwa hata kina baba sasa hivi wakina mama wengi mkoba una maji sijui ya nani nabii gani aliyeko hapa Tanga, yani mpaka na vitambaa na udongo sijui na nini. Sasa unajua huyu mtu hakutumia wakati wake vizuri, hakujiandaa vizuri. Lakini mtu aliyejiandaa, aliyetumia muda wake vizuri, yeye anajifahamu, anasema ni majaribu, ni kipindi tu cha majaribu haya, siwezi kuhangaika huko na huko, maana Mungu aliye mkuu, aliyeniumba, aliyeniokoa bado yuko ndani yangu. Haya ni majaribu tu. Anakuwa kama yule Ayubu alisema, Bwana amenipa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Yeye kwa hiyo hasumbuki, hahangaiki. Na ni sawa na mwanafunzi pia shuleni. Ndugu zangu, vijana wetu mlioko hapa, huwa mimi nasemaga kufeli, kushindwa ni kwa sababu hukutumia muda vizuri kabisa. Kuna watu, watoto vijana wengine anafeli labda hata darasa la 4 au nafikiri darasa la 4, wale wengine form 2 mtu anafeli pale, form 4 anafeli, sijui ameenda wapi, tayari naye anafeli. Kwa kweli asilimia kubwa ya wanaofeli hawatumii muda vizuri, kwa sababu kwanza hamsikilizi mwalimu vizuri, harudii hata masomo yake, akirudi nyumbani ana mambo yake mengine, hajihusishi kabisa. Hasa kama uko unasoma shule ya msingi au labda uko sekondari, ufeli form 2, kweli elimu ya sasa ni kwa sababu hukutumia muda wako vizuri kabisa kabisa. Lakini kama umejipanga vizuri, lazima tutafaulu. Mungu asifiwe sana. Sio hapo pia, sio tu hilo, hata katika maisha ya kawaida lazima ujue wakati. Na pale anasema ujue ya kupasayo, ujue wakati na ya wapasayo kufanya. Uchumi wako, maisha yako, future yako ya mbele, lazima ujue nini utafanya. Maana kama mwanafunzi unataka baadaye uwe daktari, kama unataka sijui uwe afisa gani, sijui unataka uwe na elimu gani, lazima ujue kwamba utumie wakati wako ili uweze kufanya yale ya kupasayo baadaye unayoyatarajia. Lakini ukichezea hapo, kwa kweli hata mtazamo wako, ndoto yako, mawazo yako ya mbele huwezi ukayafikia, haitawezekana. Na hata katika maisha, unajua mtu anatamani, anasema kesho au baada ya muda fulani nataka niwe na miliki kitu fulani, labda pikipiki au hata ni baiskeli au ni miliki gari. Je, unautumiaje wakati wako wa sasa? Mungu asifiwe sana. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie hebu unautumiaje wakati wako? Future yako inategemea na jinsi ulivyoutumia wakati wako. Unautumiaje huo wakati ili ufanye ya kupasayo, uweze kujiandaa. Vinginevyo mambo yataharibika, hutaweza kufikia kabisa kabisa. Nakumbuka mzee, nashukuru leo kwa sababu Ima yuko hapa. Nilipokuwa pale Handeni, nimekuja kwa ajili ya utumishi, tulikuwa tunalima na mzee Muhando ndani ya eneo la kanisa pale palipo chuo cha Biblia. Mzee Muhando alikuwa na heka moja, mimi nilikuwa na nusu heka. Ndio tunayoitegemea kwamba tulime tuishi. Kwa kweli kila tukilima hata chakula hakitoshi, unaona. Lakini baadaye nikasema kwa kweli haya sasa majanga, watoto wanakuwa, watasomaje? Nikaamua kutafuta shamba mahali nyuma ya mlima.
wa Handeni, nikaazima kwa mtu mmoja akanipa shamba, nikalima heka moja. Wakati napanga kwenda kuvuna kwamba kesho nitavuna, wakatoka usiku wakaenda wakavuna. Nilipoenda kule shamba limevunwa, nimepata gunia 1.5 kwa heka moja. Nikasema Mungu wangu, hili balaa sasa. Lakini nikasema hapana, bado mapambano yanaendelea, maana nataka nijikomboe kuhusu mambo ya tumbo, si ndio jamani? Kwamba niutumie wakati wangu vizuri, mambo yakae vizuri, ili nisihangaike. Na unajua enzi hizo za wamishionari akina baba yake Benti, unaingizwa kwenye kuruza lenye air condition, mnaenda kuzunguka huko kwa Dinguzu, sijui Malezi, sijui wapi, unarudi mwenzako anaenda kunywa kahawa kwa mke wake na ana uhakika wa kula bula na msosi. Siku moja mimi nilipoenda nyumbani, mama ananiambia afadhali umekuja jioni jioni kama saa 12. Mama ananiambia afadhali umekuja, maana hatuelewi. Nikasema Mungu wangu, yaani ile hali yote ya kazi tuliyofanya huko, ulienda kuhubiri huko, ukaenda kufanya hili na lile, kwa kweli nikasikia sijui kama kitu gani kinapita kwenye mwili wangu, maana watoto hawana chakula. Nikasema Mungu wangu, ikabidi tu nichomoke, nikaenda kwa mtu mmoja, nikamwambia bwana, hebu nisaidie buku bwana, ili nikajue watoto wataishije. Yaani kutokea hapo ndio hasira hiyo ndio ikanipeleka shamba. Sasa nimeenda shamba kulima. Mzee wake akanijia, akaniambia Kipojo, nasikia siku hizi saa 10 hivi nimekaa pale, nasikia siku hizi umeacha kazi ya Bwana umeenda kulima. Da! Kasema hii balaa tena, missionary ananifuata tena. Suda. Kasema sasa, nikamwambia bwana mzee, sasa nitafanyaje? Wewe unajua posho tunayoipata hapa haitoshelezi. Watoto wangu na mimi wanataka wasome kwa mama watoto wa watu wengine, nifanyeje? Kwa kweli sintaacha. Akatikisa kichwa, akabadilika rangi. Si unajua wazungu wanavyobadilikaga rangi ukimwambia kitu cha kinyume kidogo. Unaona, kaondoka. Kwa kweli hakunielewa. Na mimi nikasema nakaza uzi. Nikaazima shamba hilo la kwanza, baadaye nikauziwa heka kama 3 hivi, 150,000, miaka ya 95, 150,000. Nimelipa hiyo kwa mwaka mzima na napambana. Lakini baada ya hapo nikapata angalau, kulikuwa na mihogo na migomba kidogo humo ndani, angalau sasa nikawa nalima nitatue tatizo la hapo tumbo. Wasambaa wapo hapo. Wasambaa wanasema mgoshi ni ifu, si ndio jamani? Mwanaume ni nini? Ni tumbo. Kama tumbo la mwanaume halihudumiwi vizuri, kwa kweli atakutoroka tu. Lakini sio hilo tu, sio tu swala la tumbo la mwanaume. Ndugu zangu, kama Wakristo tuliookoka tunayejitambua, kama hukutatua tatizo la hili ifu hili, nakwambia hata uokovu wenyewe utakushinda kabisa. Lazima upambane ili hili ifu hili liwe na msosi. Utaomba kama una uhakika wa chakula. Usijilazimishe eti kusema eti uko kiroho, kumbe umekosa hata msosi. Uache chakula kiko ndani, ufunge na kuomba. Tatua tatizo la tumbo lako kwanza. Ukishatatua tatizo la tumbo, utapata sadaka ya kutoa, utaweza kutoa vikumi, utaweza kutoa changizo. Lakini wewe mwenyewe kama ifu lako mwenyewe linakusumbua, watoto wanahangaika, kwa kweli mambo hayataenda. Tambua wakati na yakupasayo kutenda. Mungu asifiwe sana. Na tangu wakati huo nikatatua swala la ifu. Hata kama mimi ni mchungaji, lakini nikasema lazima watoto wangu wasome. Mtoto wangu hakufaulu sana, hakufaulu kwenye shule, hakufaulu, akawa nimefika nyumbani analia, hakuchaguliwa. Kwanza sekondari zilikuwa chache. Lakini nikamwambia mwanangu, kwani unataka nini? Unataka ukaolewa, unataka usome? Akasema baba, nataka ni maana kwa Wamasai kufumba na kufumbua tayari una mume. Yaani akasema baba, mimi nataka kusoma. Nikamwambia basi usiwe na shida mwanangu, tutapambana. Kweli Nikapambana, nikampeleka Lwandai, kasoma kamaliza, kaenda Iringa form 5 na 6, akachaguliwa kaenda Sauti kule Mwanza. Nikapambana, nikamwambia likizo zingine mwanangu usije. Nikamtafutia mchungaji huko yawa anakaa huko, labda ile likizo ndefu ndio aje huko. Ikafika wakati wa graduation, nikamwambia mwanangu siwezi kuja, tafuta wenzako ambao baba zao nao wameshindwa. Kweli mambo yakaenda, lakini jamani, elimu yake, digrii yake si anayo, si ndio jamani? Kasoma au hakusoma? Kasoma. Leo ana shughuli zake, anaendesha maisha yake, kwa sababu hakushindwa kusoma kwa sababu mimi ni mchungaji, ila nimepambana. Mungu asifiwe sana. Nikajenga, huwa nazungumziaga kila mahali. Nilipoanza kujenga, Mhando anafahamu, maana nyumba yangu ilikuwa karibu na ya kwao. Nikajenga room 3, nikajenga kwa miaka 10, room 3, miaka 10 napambana. Maana nataka kujinasua kuliko kukaa nyumba ya misheni, lakini miaka 10 najenga room 3. Lakini baada ya hapo ndio nikaanza kujenga nyumba ninayokaa sasa. Angalau nimejenga imefika miaka 7, ndio angalau ina milango ya mbele na nyuma, na hakuna fence, hakuna umeme. Nikamwambia jamani, mimi naenda kwangu. Wakaniambia mchungaji, utaendaje uache kanisani, mahali penye walinzi, mahali penye umeme, uende ukakae porini? Nikamwambia jamani, mimi ni Masai bwana, porini ndio kwangu. Maana Masai akiwa porini anasema aliyokuja huku mjini ameenda porini. Lakini leo ukifika, miti yote niliyopanda wakati nikiwa mission, hata uwe mkubwa, nikienda kukata naulizwa kwa nini unaukata? Lakini nikiwa kwangu sinakata miti yangu mwenyewe. Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumia wakati wako vizuri ili ujikomboe maisha yako. Usianze kulialia. Unajua kuna watu ni kulia, baba nifungulie milango, nibariki. Na hata uwekewe miguu kichwani, uwekewe na mikono yote, wakukalie. Na kuambia hakuna baraka kama hakuna kazi. Piga kazi. Nilienda mahali fulani kwenye safari zangu, ziara zangu, parish moja iko kijijini, nikaambia acheni kulalalala hapa. Afadhali ufie shambani umekufa kishujaa kuliko kufa na njaa ndani. Unajifungia ndani unaomba. We kazi halali ambayo unaweza ukaifanya, piga kazi, menyu ipatikane, ili ifu liwe na kitu. Usisagae tu mjini kwenda tu kuna nini, unangoja tu neema zishuke, sijui unaenda kucheza vitu gani. Hapana. Kama ni kitabu piga sawa sawa. Mungu asifiwe sana. Kama ni kazi fanya kwa uaminifu ili utoke. Usingoje. Maana wengine wanangoja mpaka unangoja mpaka urithi kwa baba yako kwamba baba sijui lini ataukata ili ni angalau na mimi nipate kitu. Nashukuru Mungu kwa sababu mimi nimeokoka, baba akanifukuza. Hata nakufa hata mbuzi sijarisi mimi. Lakini leo nina kwangu, naona na shamba, naweza kulima chakula cha kunitosha, na angalau hata mifugo hapa na pale. Siwezi kubabaishwa na kalaki au kavilaki mbili. Ni swala tu la kuinua simu na kupiga, au natoa hata magunia mangapi hapo ndani nauza, mambo yanaenda. Wakristo akigeukwa mioyo, jamani, hata mkinitimua niko kwangu. Uhakika wa ifu langu nao. Sasa tuogopane nini? Tuheshimiane tu jamani. Mungu asifiwe sana. Unajua mtumishi naye ukiwa hoihoi sana, hata watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu, lakini kama na uhakika wa ifu liko sawa. Unaona mambo mengine, mkigoma tutakutana tu kanisani. Mkiamua kugoma kwamba hatukutaki, it's okay, sawa, mtaniondoa hapo, lakini kanisani nani ataniondolea ushirika wangu? Uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine unajua hata kuna washirika, unajua hili kanisa kwa kweli halioni watu wanyonge, sijui kila siku michango, Sijui kila siku nini. Hiyo unyonge si wa kwako. Sisi umekuja tumekutana kanisani. Si unachotaka hapa, ukija utoe sadaka. Ukija hapa utoe kikumi. Kapambane. Sasa si hatuna kampuni ya kumwagilia watu hela. Si ni kweli jamani? Ukipata mpendwa mmoja akakupiga tafu mahali, sawa. Lakini usikae useme hili kanisa halijui watu wanyonge, sijui wa nini. Bwana wewe, usitusumbue. Wewe kafanye kazi. Ukija hapa, unajua kila kitu, hata maiki hii tunayotumia hapa ni gharama. Vitu unaokalia ni gharama. Sasa unakuja kutuvunjia viti, alafu sisi tukununulie. Wewe hata mchango wa viti hutoi. Unatutia hasara. Mungu asifiwe sana. Lakini ukija umepambana huko nao una kitu, si mambo yetu yataenda. Unakuja unatoa kikumi, mambo yatafanya nini? Wewe mwenyewe kwanza umelitatua hili hili. Hebu lishika hapa hapa. Ndio, yani nakwambia hili bila kulitatua Ukristo hauendi. Bwana Yesu asifiwe. Ili ushandarize vizuri, ujue huko na kilo kadhaa labda za mahindi na nani hii huko stoko iko vizuri. Hapa yani utaomba tu haleluya. Maana una uhakika. Lakini ukija hapa kama hauna uhakika nyumbani, yani nakwambia hata network ya mbinguni inakatika. Maana kila saa unakumbuka hivi nikirudi watoto watakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Uwe na akili kama watoto wa Isakari. Ujue wakati na utumie huo wakati vizuri, maana unaisha. Usipojiandaa uzee utakukuta, majira mengine yatakuja, huwezi kufanya lolote. Lakini kama umejiandalia akiba yako vizuri, hutasumbuliwa, hutaanza kulani watoto. Watoto wangu hawanijali, watoto hawanitazami. Kwani wewe mwenyewe ulijijali? Uliutumiaje wakati wako? Kama uko eneo ambalo unaweza ukajipandia hata mazao ya kudumu, upande. Mungu asifiwe sana. Ili wakati ambapo una nani utakuwa unachuma tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kama wana wa Isakari. Uwe na akili. Nasema walikuwa na akili ya kujua nini? Nyakati na wapasayo kufanya. Future yako, maendeleo yetu ya kanisa yanakutegemea wewe kabisa. Na sasa kama haujijali mwenyewe, Mungu sasa afanye nini? Kabisa. Asema nitabariki kazi ya mikono yako. Huu wakati wenyewe huhangaiki, unalala. Wenzako wanaamka wanaenda kutafuta vibarua, unalala, unaamka saa 4. Unaangalia tamthilia mpaka saa 7 usiku. Utaamka saa ngapi? Na watoto wetu siku hizi tunavyowalea kiasara hasara. Akirudi tu hapa, umwambia fanya hiki, daddy, daddy, I'm tired. Tired? Hamna kutadi hapa. Nenda shule, ukirudi fanya kazi za nyumbani. Si ndio? Tukishamaliza umeshaweka ifu kitu ndio kasome. Na kijana wangu mpale anasoma shule ya msingi, anaenda saa 12, maana yuko darasa la 7. Lakini namwambia unaamka saa 11:30 ili kwanza ufanye usafi. Alafu ndio ende. Ukirudi unapiga kazi kwanza. Usilele watoto kama mayai mayai tu. Linakuwa jitu zima hata halijui kupika. Hata chai yake mwenyewe hajui kujipikia. Kwa kweli wakikua hao watakupeleka mnadani tu siku moja kupika. Lazima aanze kujua kujitegemea from the beginning. Si ndio jamani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tusimame ili muda wangu uliobaki niutumie kwa kitu kingine. Tusimame tuombe Mungu. Kujua wakati. Mungu asifiwe sana. Kujua nini? Wakati. Usijilaumu. Tumia wakati uliobaki, okoa, nusuru maisha yako kabisa kabisa, kwa namna yoyote. Uchumi uingie. Uchumi ukiingia, utapata chakula chako mwenyewe, utapata mahitaji yako, utajenga, utafanya hili na lile, na kanisani nako tutanufaika. Wakati huu tafadhali, yuko wapi ile kiongozi wangu? Aimbe tu kwa dakika kama moja hivi, alafu tutaenda kuomba Mungu, alafu tutaendelea na mambo mengine. Ya, kama dakika moja tu, alafu tuende kuomba Mungu wote pamoja. Yes.
Hallelujah. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi, maombi uyasikie, ye Bwana unipandishe, ye Bwana, e Bwana kwa imani, kwa imani unisimame, nipande milima, ye Bwana nipande, ye Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande lima, ye Bwana nipandishe. E Bwana, e Bwana, kwa imani yangu Yesu, kwa imani yangu hata nipande. Oh, e Bwana, nipandishe.
Baba, katika jina la Yesu, sante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Sante kwa wema wako na uaminifu wako. Sante Baba kwa ajili ya neno lako ambalo Baba tumeshirikiana watumishi wako. Utusaidie Mungu kama watumishi wako uliyetuokoa, uliyebadilisha maisha yetu. Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu na uwezo, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Tunakupa heshima. Tunakushukuru Baba na kushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Asante kwa sababu umemuumba kwa makusudi yako na umemuokoa pia kwa makusudi yako. Baba, kila mmoja aweze kutambua wakati, aweze kuwa na ufahamu, lakini atambue wakati alionao akiwa duniani, ni mambo gani yanayopaswa kufanya. Baba Mungu wetu na Baba yetu, utusaidie Baba, kila mmoja ajitambue, atambue wakati alionao, atambue kwamba yupo hapa kwa wakati na kuna mambo muhimu anatakiwa yatimize kwa ajili yake mwenyewe binafsi, kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yehova. Baba, tusaidie kujua nyakati na yatupasayo kufanya kama washirika, yale tunayopaswa kufanya kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kuombea, kwa ajili ya kujitoa, kwa ajili ya kutoa. Baba, tusaidie. Tunaweka kila kitu chini ya mamlaka yako kwa jina la Yesu, amen.